Hapa tuko mu République Démocratique du Congo, province du Sud Kivu, territoire de Fizi, secteur de Tanganyika, village Katungulu D. Kupitia Jevifi tuko na misaada fulani fulani tutapatia baorphelin na wajane, tutawapatia sabuni na chumvi. Vingine vya vitakuwa tutawapatia Jevifi.
Kutembea kwetu kila kitu, kila kitu. Sisi mayatima tunaomba msaada kwa ajili ya elimu yetu, kwa ajili ya afya yetu, kwa ajili ya elimu yetu. Tunasema karibu wageni, karibu wageni wa Jevifi. Tunaomba msaada kwa ajili ya afya yetu, kwa ajili ya afya yetu. Tunaomba msaada, tunaomba msaada kwa ajili ya elimu yetu, kwa ajili ya afya yetu. Jevifi ni nzuri sana, Jevifi inalea watoto. Kama hapa mbele, yani sawa, pili tunamkaribisha katika amite nani? Sawa, wakapita tulikuwa tunatayarisha wengine wakapita wa vijiji mbali utambulisho, yani tunasema presentation na kijiji chetu cha Katungulu ya pili. Okay. Sawa, kamati ya Zimbwe na mama president, kama iko na neno la kusema aongee kidogo kwa kifupi, tufanye utambulisho kwa haraka. Huyu ndiye mama presidenti anaangalia komite zote za wajane hapa mu Jeune Visionnaire de Fizi. Donc yeye ndo maire wa hawa wajane.
Yote mukila village. Karibu.
Asante. Mwajo longe mwanyate longe na bakeni baola hano tobele na bamanga ese yalokera bakeni betu banyatabile bachungu banyatabile bangi mangosoto chini mumuchimbelelwa ole bopeta bozo bae bakalyamale baba muchuchimbela benunganangana natinje muhumili yetu batechila batochela mwana bato batelecho jina la Yesu. Amen.
Kwa hiyo tuikale kimya, muikalishe watoto kimya, waikae wasikilize na tusikilize. Atupatie sasa machache ambao aliyokuja aelezea. Tunakubaliana kama tutaikala kimya. Tuko na mkubwa banasema Gordo ndio atatuelezea machache ambaye ana.
Jeune. Jeune. Kakabenja TV inaitia kwenye YouTube, inapita na kutelevision ili watu waone, wakwe wanaona kila kitu ambacho tulifanya hapa kwetu Fizi. Alafu mbele wakati hamukonaka director wa Kakabenja TV, ila kwa sasa hivi natawa presente au kila wakati ambao tutakuwa tunafanya kika habari hapa kwetu Fizi, ila habari yetu itakuwa naenda dunia mzima. Wa Kakabenja TV ni dada hapa, huyu ndio anasimamia Kakabenja TV, jina yake ni Lili. Lili ni mtoto wa kwenu, kwabo ni wa Kazimia, ni wa Kazimia ndio kwenye anatoka, njoo kwabo. Anaweza kuwa anaenda ishi Baraka, Uvira, Bukavu, wapi, lakini kwao ni Kazimia. Sawa? Yeye ndio anaangalia Kakabenja. Yaani vitu vyote tunaweza fanya hapa. Banakamata journalist iko kule, jina yake Kizamba, yenye Kakabenja TV. Ila mkubwa wa Kakabenja TV huku ni dada. Sawa? Kati. Jeune financier, kama kuna kwa administration wa Mlenga Bienvenu anaweza sema. Agronome wetu banamuita Maile, anaweza simama. Jeune jeune jeune, hivi kama tunafanya nini, mwenye anatufanyia ile kazi yote ni yeye. Sawa. Kwa Bukavu tulikuwa na dada Mfaume Lulonga, niko coordonnateur wa bajene visionnaire de Fizi, na naendelea kushukuru sana Mungu wa jeune visionnaire mzuri. Hapa nitaanzia hapa. Hapa tuko na dépliant. Hii dépliant ni kakira kanani kapapie tu kenye tuliandika, tukakamata mafoto tukatia hizi foto hapa. Njoo hii yenye iko hapa chini hapa, tulikamatana watoto pale. Hii foto ya hapa tuko na wajane kule chini, tuko tunaongea na wajane, kuko mama umwe iko naniambia maneno mumasikio, wakakamata foto, njoo ile foto yenye tulitia. Hii hapa tuko Baraka, tuko hapana madrapo na mipira balo masomo, njoo hii yenye iko hapa.
Hapa banamwita Erlo Stegen. Erlo Stegen. Erlo Stegen. Huyu Erlo Stegen wa mission kwa Sizabantu yenye iko Afrique du Sud. Hii mission kwa Sizabantu iko na maestansio zake Mabulaya. Bale bazungu benye banafikaka hapa, mwenye anabatumaka huku njo huyu Erlo Stegen. Make ye njo patron, yeye hayafikaka hapa, ila anatumaka. Walishatuma nani na nani? Alishatuma huyu mzee hapa njo Peter, alikuya turu ya kwanza, hii turu ya pili hapo akatuma huyu Schneider. Steve. Huyu Schneider alishafika hapa mara pili, sawa. Hapa pembeni tunatia Mama Louise Munga. Mama Louise Munga, hawa wazungu purke batoke kwabo bapate mavisa ya kubapermettre baingie Mkongo. Mwenye anakuwa tusaidia si kuita ambassadeur wa ile mapei yabo purke babapatie visa kwa haraka, anakuwa Mama Louise. Tena wale wazungu na wengine ambao wayafikaka huko. Hapa kuko mto Daudi iko hapa kwa foto hapa, kuko na wazungu wengine. Wakati wanakutanana Afrique du Sud, biko wanapanga renyo, biko murenyo ya kukuya huku juu bakuye bangalie gisi tunaweza fanya maaktivite hospitali, mubatilie fasi ya maje, mubatilie vile vyote ya kucheza, kubatilia mabisi. Haiko kitu ya fasile, haiko rahisi, haiko aseme tutaenda saa hii tunaende kala fasi fulani tunatosha pesa hapa ili tukuje danganya watu. Jeune, jeune, jeune wa jeune visionnaire nini? Baba mama, jua kama hii yenye tuko tunafanya ni mambo ya maendeleo, na iko maendeleo saa ile ya kukuya aseme tutakuya fanya tunapanapana bui tunaenda. Sisi hatupendi hivyo, sisi tunapenda tufanye kitu kenye kitasaidia hawa watoto kesho na wao wakuwe kama sisi gisi tuko tunaenda tunatembea huko. Hautaona mtoto yatima iko nateseka, anakosa kiatu, anakosa kae, anakosa nini, alafu natuambia mara moja waliwadanganya hawatakuyaka hivi na hivi. Hapana, siye tuko tunatumika, tuko tunafuatilia. Benzetu Uvira iko na SOS kule, munaweza saa iko nayo kule, ilikuyaka tu bakasema tunatia na ikakuu. Haviwezekani. Kila mtu ataenda, akienda ikala chini ya mti anaanza sema, oh bale bale badanganya, oh bale hivi. Kaka dada, hatuna hata intérêt moya ya kukua tunatoka baya kukiwa tunafaa kupita mpori, utoke Goma ya barabara mpaka Bukavu, labda unaweza pata mabandi wanakuwa munjia, lakini tunatoka tunakuya tuko tunakia bambia kama musidanganyiwe, hakuna mtu mwenye kama jevifi haitafanya activité mwenye mutaonaka atakia bambia tulishindwa ni sie. Haiko sie ndio tulikia bambia jevifi na kwaka, simuchunge sie tukia bambia haitakuwaka. Bale bebikuwa bambia kule balikuwa kwa tulivianzaka tulikuwa nabo. Sasa aye tu maisha yale tuko afanya kule biko na maesprit, biko na vichwa, biko na maji. Mimi nashangaa, niko nasikia na ningali nafika Nundu tulifanyana weje vifi pamoja. Unajua watu kwa tuna ili jevifi ende mbele, lakini nyie ndio wa kwanza kuturudisha miguu. Haiko kwa bure. Hii yenye tuko tunafanya haiko kwa bure. Hatuko tunaleta bale wazungu bakie lala pale kwa pastere, pastere nabo chini unaingia.
Me amuwazi kabisa mzungu akikala pale tu iko akuya lala kubure tu na yote iko tafuta. Mnawaza bazungu ni hai. Mzungu tu atoke kule tuanze kia shinda naye hapa. Ule Steve, ule Schneider ni magistrat wa pei mzima ule. Sasa tuko tunatembea naye pale, kila mtu sana muzarau, lakini sana toka akifika kwapo unashangala, unasema njoo ule Steve huyu. Lakini jo alifika Katungulu, akalala Katungulu, Katungulu tukatembea naye ipi, tunasema hatukusema leo wala kesho tuko tunajenga, tunasema sisi tutafanya orphelinat hapa, tutafanya orphelinat na hatupendi fanya orphelinat ya farce. Se tunapenda tufanye kitu kenye kila mtu ataona na ataaminia. Kama sisi tunaweza jitolea, tunakia tunatembea hivi na tunakuta watu hivi, tuanze kiatilisha tu wazee vile gisi viko, lakini tuko tunahurumiana. Je, kwetu sisi hatuna uwezo wa kusema tunaweza patia hata mtoto hata vere moya ya chumvi, sisi hatuna. Louise akitupatia tutapata vya kupana. Erlo Stegen akitupatia tutapata vya kupana. Schneider akitupatia tutapata vya kupana. Peter akitupatia tutapata vya kupana. Halafu kenye naweza waambia ni mkuwe na roho yenye iko na matumaini kwa kujua kama leo wala kesho Jevifi itafanya kitu cha kuonekana. Kama tunakamata parcelle kule chini, hatutakamata ile parcelle kwa bure. Tunapenda sisi tufanye kitu pale. Sasa tutatiaka, najua ba mingi ni batoma. Wakati tuko tunakuya hata tuseme, ila nayua kuko batu bebiko wanatucheka leo. Kesho yake tutakutanana munjia, bananza tuambia na mie munitie buzamu pale. Sasa tutakatala, tutakamatana miari hapa. Mwaika Tungulu tutakamatana. Batanza yua na niko mshibeni hapo. Na anakuwa mshibeni. Na anakuwa hivi. Na wale walikuwa tumika yuwi bamwe mwingine tu. Bajamaa ya kule, ya kule, ya kule. Unakamata tu 4000 10000, unaenda kusoko, unaenda uza viatu mbili wala tatu. Unaenda unagabulia tu bayatima. Hapana yatima mtoto wa mkubwa yako tu. Yatima meme mwenye hujui mama yake mwenye alimzala wala baba yake ni nani. Lakini tunaikalia tu, tukishaikala chini, tuisha dame tu bugali, kila mtu anaanza sema jevifi mubaya. Haiko vile. Na wamingi wakasema, oh, balikuyeka juu ya na leo sio tena kampani iko siku gani? Porque leo mtuone sie tunafika hapo. Ule mwenye atawaza sisi tunakuja tembea juu ya mambo ya kampani hatukupata. Jeune, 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 jeune. Wewe baba, mama, uko na ikalia kusema mubarabara, oh jevifi jevifi, tuoneshe zenye ulichanga kwa kutukana benye biko banawaza saidia mayatima tu twende tuwauzie maviato purke bavale. Anatuonesha. Kwa hiyo ole uikale uombe Mungu atusaidie ili tufanye mambo yakonekana. Unaikalia kwenda unatusema mubaya, kututukana ili tuonekane kama sisi hatuko watu wazima. Jeune, jeune.
Sasa